Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, leo tunaingia al-aghsali al-mustahabba, majosho ya sunna. Al-aghsali al-mustahabba, majosho ya sunna, ai yani allati, ni yale majosho ambayo yumdahu al-mukallaf, ambayo husifiwa yule aliyekalifishwa, ala fi'liha, juu ya kufanya majosho hayo, wayuthabu, na hupata thawabu katika kukoga majosho hayo. Ndiyo majosho mustahabba. Ai yani majosho mustahabba, allati, ni yale ambayo yumdahu almukallafu, husifiwa yule aliyekalifishwa na sheria, ala fi'liha, anapoyafanya majosho hayo, kwa maana anapokoga, wayuthabu, na hulipwa thawabu kwa kukoga majosho hayo. Lakini wa idha tarakaha, atakapoacha kukoga majosho hayo, la lauma alaihi, hakuna lawama juu yake. Ndiyo majosho mustahab, ni yale majosho ambayo ukikoga unapata sifa, unasifika, lakini pia unapata thawabu. Lakini ukiacha hukukoga majosho hayo, ni majosho ambayo ukiacha hakuna lawama juu yake, wala iqaba, wala hakuna adhabu kwamba hukukoga majosho hayo ya sunna. Wahia, na majosho hayo ya sunna, sittatun, ni majosho sita. Nadhkuruha, tutayataja fima yali, kama hivi ifuatavyo. La kwanza, ghaslul jumaa au ghuslul jumaa, kukoga kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Hili ni josho si la lazima kwa mujibu wa baadhi ya maulama, ingawa wengine wameona kuwa ni wajibu, lakini jamhuri ulama wanaona kwamba ni sunna. Ghuslul jumaa, kukoga kwa ajili ya Ijumaa. Lamma kana yaumul jumaa, kwa vile imekuwa siku ya Ijumaa, yauma ijtimai libada, ni siku alijtimai ya kujikusanya watu, kukusanyika, lilibada, kwa ajili ya ibada, wasalati, na kusali. Amara shari'u bilghusli, basi sheria ikaamrisha kukoga. Tena si kuamrisha tu, wa akadahu, na ikasisitiza kukoga josho hilo. Lamma kana yaumul jumaa, kwa vile imekuwa siku ya Ijumaa, yaumu ijtima'in, ni siku wanayokusanyika watu, lilibadati wassala, kwa ajili ya kufanya ibada na kuswali sala ya Ijumaa. Amara shari'u, imeamrisha sheria, bighusli, kwa kukoga, wa akadahu, na ikalisisitiza jambo hilo, kwa sababu watu wanapokutana wakakusanyika wengi, kama hapa kukogwa inakuwa mtihani kidogo, kwamba sheria imesisitiza wakoge, liyakuna almuslimuna, ili wawe Waislamu, fi ijtimaihim, katika mkusanyiko wao huo, ala ahsani halin minan nadhafa, wawe katika ahsani halin, katika hali iliyokuwa nzuri, minan nadhafa, katika usafi, watatahuri, na kujitoharisha. Ushahidi wa hayo, fana Abi Saidi, kutoka kwa Baba Saidi radhiyallahu anhu, Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, ghuslul jumaati wajibun, kukoga kwa siku ya Ijumaa ni wajibu. Tena ala kulli muhtalimin, kwa kila aliyefikia baleghe. Wasiwaku, na kupiga msuwaki ni wajibu. Wa an yamassa min at-tayyibi, na kujitia manukato, ma yale manukato ambayo yakdiru alaihi, atakayoweza kuyapata. Hakuna manukato lazima yawe yepi.
Fa Abi Saidi, kutoka kwa Baba Saidi al-Khudri, hiyo bila shaka radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, ghuslul jum'ati wajibun, kukoga kwa ajili ya siku ya Ijumaa ni wajib. Hapa hadithi imetaja wajibu, ndio maana baadhi ya maulama wakaichukua kama ilivyo, wakasema hadithi imesema kukoga Ijumaa ni wajibu, kwa hiyo ni wajibu, si sunna. Lakini wengine wamechukulia neno hili wajibun kuonyesha kusisitiza kwamba si wajibu, ila msisitizo umepewa neno wajibu ili kuonyesha umuhimu wa kukoga. Wajibun ni wajibu, ala kulli muhtalimin, kwa kila aliyefikia baleghe, wasiwaku na kupiga mswaki, kusugua meno, wayamusa min atayibi, na ajitie manukato, ma yakdiru alaihi, atakayoyamiliki manukato hayo. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Walmuradu bilmuhtalimi, na makusudio hapa aliposema muhtalimi, kila muhtalimi maana yake albaligh, ni yule aliyefikia balighe. Imetajwa neno muhtalimi, muhtalimi yani mwenye kuota. Imetajwa ihtilam kwa sababu huwa alamatu min alamati albulughi, ni alama miongoni mwa alama za kubaleghe. Basi moja ni kuota. Mtu anapoota, mwanamme kapata bibi na bibi akiota kapata bwana, hiyo ni alama katika alama ya kwamba huyu amefikia baleghe. Ndio maana inasemwa muhtalimi, yule aliyefikia kuota, kwa maana aliyebaleghe. Walmuradu bilwujubi, na makusudio ya ule wajibu aliposema wajibun, kukoga siku ya Ijumaa wajibu, makusudio neno wajibu taakidu istihbaba, ni kusisitiza na kutilia nguvu ile istihbabihi, ule usuna wake, kwa maana ni suna muakkada, bidalili kwamba ni wajibu. Neno wajibu limekusudiwa kutilia mkazo, si wajibu, kwa dalili ya hadithi nyingine, ma rawahu al-Bukhari an Ibn Umar, hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari kutokana na sahaba Ibn Umar, anna Umar ibn Khattab, kwamba hakika Umar ibn Khattabi bainama huwa qaimun fil khutba, wakati alikuwa amesimama kwenye khutuba, Sayyidina Umar anakhutubu fil khutba yaum aljumaa, siku ya Ijumaa, idakhala rajulun min almuhajirin, tahamaki akaingia mtu katika muhajirina alawalina, wale muhajirina wa mwanzo, kama alivyosema shekhe hapa, akataja muhajirina wa mwanzo min ashabi nabii, lakini si muhajirina wa hapa, miongoni mwa muhajirina wale wa mwanzo mwanzo, tena katika muhajirina min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kaingia kachelewa kuja msikitini, yani aingia msikitini Omar akhutubu. Twaelewana sijui eh? Muhajirina nzima kachelewa kuja Ijumaa, khatibu yuko kwenye membari ya khutubu Sayyidina Omar, yeye ndiyo aingia. Sawa, min ashabi nabii wa huwa Uthmani, muhajirina wenyewe ilikuwa ni Sayyidina Uthmani radhiallahu anhu, au ni muhajirina wa mwanzo kweli kweli eh? Kachelewa Sayyidina Uthmani anakuja Ijumaa, khatibu tayari ambaye ni Umar bin Khattabi amesimama kwenye membari ya khutubu, Sayyidina Uthmani ndio anaingia. Fanadahu Umar, Umar aliacha hutuba kwanza. Jambo hili ukilifanya leo utaonekana wa ajabu eh? Wa khutubu litokee jambo, khatibu usimame kwanza, uache hutuba, uzungumze kitu kilichokuwa umekiona pale. Umar akamuita, we Uthmani we, si ndio? Fanadahu Umar, Umar akamuita akamwambia, ayata saati hadhi, saa ngapi saizi we? Manake kama anamgomba eh? Kwamba mtu kama we muhajirina nzima tena katika awalina, we waja saizi mimi na khutubu, aya saatin hadhihi, ni saa ngapi saizi? Akusudia kuonyesha kwamba we wachelewa. Tuko pamoja? Qala Uthmani akajibu akasema, inni shughiltu, usinigombe amiri muminina, mimi nilikuwa na pirika, falam anqalibu, sikurudi kwenye pirika hizo, ila ahli, kuja kwa nyumbani kwangu, hata sami'tu ta'dhina, mpaka nafika nyumbani nasikia muadhini aadhini. Pirika yenyewe hajazitaja, lakini pirika zilizokuwa za halali eh? Anasema inni shughiltu, hakika mimi nimekuja saa hizi ni kwa sababu nilipata shughuli. Kwa hiyo falam anqalibu ila ahli, sikurudi kwa ahali zangu, yani sikurudi nyumbani kwangu, hata sami'tu at-ta'dhina, mpaka narudi nyumbani nasikia adhana.
Na adhana hiyo kwa wenzetu ilikuwa ni ile moja bado kipindi kile, tufahamiana eh? Bado ilikuwa haijaja ile ya pili, kwa sababu ya pili ilianza kwa Sayyidina Uthmani mwenyewe kwenye ukhalifa wake yeye. Huu ni ukhalifa wa nani? Wa Umar. Kwa hiyo adhana ni ile ambayo khatibu keshapanda. Baada ya kupanda salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndio adhana inaadhiniwa, ndio adhana ya Ijumaa. Kwa hiyo ilikuwa ni adhana ile Sayyidina Uthmani arudi kwake, adhana yaadhiniwa, maanake khatibu ashapanda huko tena akajihanga, ikabidi akimbilie. Kwa hiyo sema narudi nyumbani, sami'tu ta'dhina, nimesikia adhana. Kwa hiyo falam azid, nimekimbilia sana, maana sina nilichozidisha, an atawadhatu, isipokuwa nilitia udhu tu, hata kukoga sikukoga, nimekimbilia niwahi. Fakala, basi Omari akamwambia wal udhu aidan, basi umetia udhu pia vile vile. Yani jambo la pili, wewe muhajiri nzima watia udhu tu hukogi bwana. Wal udhu aidan, basi na udhu tu vile vile ndio umetosha. Wakadi alimta, wakadi wajua wewe, anna Rasulullah sallama, kwamba mtume rehema na amani yake, kana yaamuru bil ghusli, alikuwa anaamrisha kukoga. Kwa maana kama kosa la pili eh? La kwanza wachelewa, pili waishaki mwenyewe kwamba bwana nimechelewa fika nyumbani, adhana inasoma, sina nililolifanya ila nimetia udhu haraka haraka nimekuja. Maanake Uthmani hakukoga. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ni ushahidi kwamba si nini, si wajibu, kwa sababu ingekuwa wajibu ingemwambia bwana toka ukakoge. Kwa maana alisali na hakuna sahaba yote pale aliyemwambia Uthmani kwamba we sala yako vipi haikutimia kwa sababu hukukoga, umetia udhu tu mkuja msikitini wa. Tunaelewana sijui? Lakini hii wengine wakachukulia ushahidi wa ujubi. Tuko pamoja? Kama ile ya mwanzo iliyosema kwamba ghuslu wa mulimati wajibu, kukoga siku ya Ijumaa ni wajibu, kwa maana ni lazima. Wengine wakachukulia ile neno wajibu kama tulivyoona kwamba ni msisitizo wa Mtume, na kweli ziko hadithi nyingi tu ambazo Mtume kataja neno wajibu hali ya kuwa si wajibu, ni kusisitiza. Kwa wakachukulia wengine neno wajibu pale ni msisitizo tu, wengine wakalichukulia kama lile kwamba wajibu kwa maana ni wajibu kweli, si sunna. Sasa hadithi ya pili hii vile vile ina michukulio miwili. Wako walioichukulia kwamba ni ushahidi ya kwamba wale waliosema kwamba neno wajibu si wajibu ni sunna, wakachukulia ushahidi kwamba kitendo cha Sayyidina Uthmani radhiallahu anhu kuja Ijumaa akawa hakukoga kati ya udhu tu, halafu wala hakuambiwa kwamba sala yako batili, toka ukakoge. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ni ijma'i sahaba ya kwamba inatosha kutia nini udhu, kwa sababu masahaba wote wamenyamaza, ijma'i sukuti, si ndio? Lakini wengine hii wakachukulia kwamba ni ushahidi wa kwamba wajibu. Kwa nini wajibu? Omari afika kuacha hutuba anamgomba mtu kuonyesha kwamba wajibu. Jambo la sunna hawezi kuacha hutuba akamgomba. Tunaelewana? Lakini hata Mtume aliacha hutuba akamwambia mtu ushaswali we tahiyatul masjidi, na ile pia ni sunna eh? Lakini tujue tu kwamba kuna mipito hiyo miwili watu wamepita. Kwa hiyo muhajirina huyu, muhajirina alawwalina achelewa kuja msikitini halafu atia udhu tu aja swali. Kwa hiyo Omar akamwambia waludhu aidha, jengine kumbe untia udhu tu vile vile muhajirina nzima we. Wakad alimta, hali wajua anna Rasulullah sallam, kwamba mtume kana yaamuru bil ghusli, alikuwa amemesha kukoga, wewe wafanya hivyo? Mtu kama wewe si afanye mwingine basi. Qala Shafi'i, akasema Imam Shafi, falamma lam yatruk Uthman as-salata lilghusli, kwa vile lam yatruk Uthman, hakuacha Sayyidina Uthman sala, hakuacha kusali lilghusli, kwa ajili ya kukoga, kwamba haya ndio hakukoga, akasema basi masikukoga basi mie na swali ya dhuhuri, maana Ijumaa ndio sijakoga, hakuacha. Walam yaamurhu Umar bilkhuruji lilghusl, na pia Umar hakumuamrisha atoke akakoge, hakumwambia toka ukakoge. Kitendo hichi dalla dhalika, kinaonyeshia kitendo hicho ala annahuma, kwamba wawili hawa yani Uthmani na Umar, kad alima, walifahamu anna al-amra bilghusli, kwamba ile amri ya kukoga ile bilghusli lilikhtiyari, ni amri ambayo ya khiari, mtu ana machaguzi yake, akitaka aweza akakoga, Hakutaka hakogi, atatia udhu na atakwenda sali, na sala ya Ijumaa itakuwa imefanyaje? Imetimia. Ni amri takhyari, sio ya ujubi. Tuko pamoja? Wayadullu ala istihbabi, na pia inaonyesha amri hiyo ya istihbabi ya usunna, alghuslu aidha, sunna ya kukoga vile vile. Ma rawahu, hadithi nyingine iliyopokelewa Muslim, an Abi Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man tawadhaa, yoyote atakayetia udhu tu, fa ahsana alwudhua, akautengeneza uzuri udhu wake, thumma ata aljumaa, kisha akaja Ijumaa, fastamaa, akasikiliza khutuba, wa ansata, akanyamaza kimya, ghufira lahu ma baina aljumaati, husamehewa yeye ma yale madhambi ambayo baina aljumaa aliyoyafanya kati ya Ijumaa ya nyuma ila aljumaa, mpaka Ijumaa ya mbele ifuatayo. Wa ziada thalathata ayami, na pia kuna ziada ya kusamehewa siku tatu nyingine, kwa maana siku 10 kwa ufupi. Kwa hiyo hadithi hii pia imeonyesha kwamba atakayetia udhu tu akaenda akakaa akasikiliza hutuba, basi Ijumaa yake imefanyaje? Imekubalika na amesamehewa dhambi. Qala al-Qurtubi, amesema Imam Qurtubi fi takriri istidlali, katika kuthibitisha istidlali, uonyeshaji wa dalili, bihadha alhadithi, kwa hadithi hii amesema anil istihbabi, alipokuwa anaonyeshea istidlali bihadha alhadithi, uonyeshaji wa dalili ya hadithi hii, anil istihbabi, kutokana na usunna, kwamba hadithi yaonyesha istihbabi usunna. Akasema hivi dhakara, akasema dhikru lwudhui, kutajwa udhu kwenye hadithi hii, maana imetajwa tu man tawadhaa. Kwa hiyo dhikru lwudhu, kule kutajwa udhu, wama maahu, na yale yaliyoko pamoja na hadithi hiyo, murattaban alaihi thawab, yote hayo murattaba, yamepangiliwa alayhi yake thawabu, kupatikana thawabu. Almuqtadhi, kupatikana thawabu, almuqtadhi, zinazoonyeshea thawabu zile, lisiha, kwamba inasihi sala. Kama saa haikusihi sala yake, isingesema kwamba afutiwa dhambi. Tuko pamoja? Ingekuwa sala haisihi kwa kutia udhu tu kwenda kuswali, kusingepata zile thawabu, malipo ya kufutiwa nini dhambi, Ijumaa mpaka Ijumaa na ziada ya siku tatu. Lakini kwa kuwa kumepatikana malipo hayo, yaonekana kwamba sala imefanyaje? Inasihi. Yadullu ala anna alwudhu kafin, kwa hiyo hilo linaonyeshia kwamba udhu pia watosha, lakini kukoga ni bora zaidi. Wakala al-Hafidh bin Hajari, akasema mwana wa chuoni Ibn Hajari huyo al-Asqalani fi Talkhis, katika kitabu At-Talkhis akasema innahu, hakika, min aqwa, miongoni mwa aqwa, yenye nguvu zaidi, ma katika hadithi ambazo istadalla bihi, ambazo wanaonyeshea dalili, ala adami fardhiyati alghusli, juu ya ala adami fardhiya, juu ya kutokuwa faradhi alghusli liljumaa, kukoga kwa ajili ya Ijumaa. Naona hapa sijafahamika bado. Wakala Alhafidh bin Hajari, amesema mwanawachoni bin Hajari fi Talkhisi, kwenye kitabu kinaitwa Talkhisi, amesema innahu, hakika hadithi hii tuliyoipita hapa nyuma, min aqwa, miongoni mwa hadithi zenye nguvu, ma ambazo istadalla bihi, wanazotumia dalili kwa hadithi hizo, ala adami fardhiya, ya kwamba si faradhi alghuslu liljumaa, kukoga kwa ajili ya Ijumaa si faradhi. Ni hadithi hiyo. Walqaulu bilistihbabi, na kule kusema kwamba ni istihbabi ni sunna, binaa, kwa kujengea, ala anna tarku lightisali, ya kwamba kuacha kukoga, la yataratabu alaihi, hakupatikani juu ya tendo hilo la kuacha kukoga, husulu dararin, iwe hakupatikani madhara. Lakini hapa kafafanua kweli kukoga siku ya Ijumaa si wajibu, anasema, na miongoni mwa hadithi iliyokuwa na nguvu inayoonyeshea kwamba si fardhi ni hadithi hii, lakini itakuwa si fardhi pale ikiwa kuacha kukoga hakutasababisha kupatikana dharar, itakuwa si wajibu, itakuwa ni sunna.
Lakini ikiwa kuacha kukoga kutasababisha dharar, itakuwa si sunna, itakuwa ni wajibu. Shekhe, wewe unkwenda beba zege huko shekhe, na mashallah kikwapa kipo kidogo, twafahamu sema kikwapa eh? Alafu ushapiga juani sana, alafu ukenda ukatia uzu tu, alafu ukaja zako ukaingia kwenye jamaa ya Ijumaa pale shekhe, hapa kutapatikana dhar, maana tena wenzako walio karibu na wewe wataanza kubakia kinusanusa harufu, watakuwa hawana raha. Hapa sio sunna, itakuwa ni wajibu eh? Na kuna maulama wakasema hadithi hii iliyotaja wajibu, wengine wakasema ilikuwa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hawakatai. Wengine wakasema kweli kukoga ni wajibu, lakini katika zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia itaendelea kuwa wajibu kwa wale ambao watakuwa na mazingira kama yale aliyokuwa nayo Mtume katika zama zake sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Zama zile za Mtume sallama ilikuwa maji ni shida pale Maka na Madina yenyewe. Tuko pamoja eh? Ni shida ya maji, watu waweza kaa wiki nzima hawajaoga. Tunaelewana eh? Halafu msikiti si kama kwetu leo, misikiti nkaa kama utitiri, ukitoka miguu miwili msikiti wa Ijumaa, miguu miwili msikiti wa Ijumaa. Ukitaka kwenda msikiti ufunge safari. Halafu shekhe, una siku 5 hujaoga, na mazingira ya kule Arabuni yalivyo, japo hatuyajui lakini tunayasikia yalivyo, ni joto. Alafu mtu atoke mfano huko fuoni hajaswali hapa mfano, halafu ana siku 5, 6, 7 hajaoga, apigwe na jua mchana wa saa 6 haja zake msikitini, we unafikiri hali yake itakuwaje? Ndio maana Mtume akasema siku zote usikoge, lakini Ijumaa wajibu. Tuko pamoja eh? Na kuna hadithi ya saa moja nakumbuka imetaja sasa kwamba kila baada ya siku 7 basi mtu ni wajibu akoge. Nakumbuka ipo hadithi kama hiyo kwa mazingira hayo, lakini sawa eh? Kwa mazingira yetu sie shekhe, yani asubuhi umekoga na Ijumaa unakoga, usiku ulikoga, yani wakoga mara una maji ya kumwaga. Ina maana si kama ya mazingira ya kule, si wajibu kukoga, ni sunna. Ukikoga ni aula zaidi kama tulivyopita nyuma, na ukijipiga manukato ni ndivyo itakiwavyo. Lakini kama mtu hakukoga si wajibu, hapati dhambi na Ijumaa yake imekuwa sahihi. Sasa kama yule ambaye kwenye zama zetu na yeye ana maisha na mazingira kama yale waliokuwa nayo Waarabu, basi na yeye itakuwa kukoga Ijumaa wajibu. Kwa mfano yupo kwenye mazingira kama hayo, katika hali ambayo maji ni tabu na wao wakaa wiki watu hawakogi, basi ajitahidi bwana, piga ua garagaza, Ijumaa lazima akoge, asije akaharibu Ijumaa za watu. Maana sheki kwapa chanuka vibaya, sio masihara. Naam. Kwa nasema wal qawlu, na kauli tunasema bil istihbabi. Hii kauli ya kwamba kukoga ni sunna itakuwa ni kweli sunna, lakini binaa kwa kujengea hoja ala anna tarku lightisali, pale itakapokuwa kuacha kukoga, la yatarattabu alaihi, hakupatikani juu ya jambo hilo husulu dhararin, kufikiwa kupatikana dhara lolote, basi itakuwa kukoga ni sunna. Lakini fa in tarattaba ala tarkihi adha, kukipatikana juu ya kuacha kwake kukoga kukapatikana adha nasi, kuwaudhi watu, bila arki, kwa jasho, kawa waudhi watu kwa jasho lako, waraihatu lkariha, na harufu mbaya kikwapa, wa nahwi dhalika, na mfano huo, mimma, miongoni mwa mambo ambayo yusiu, yanakuwa ni mabaya. Hapo kana alghuslu wajiban, kukoga kutakuwa wajibu, wa tarkuhu muharrama, na ukiacha kukoga itakuwa ni haramu. Tuelewane vizuri eh? Wakad dhahaba jamaatun, lakini pia wamekwenda kundi la maulama min alulamai, katika wanavuoni, ila alqauli, wamefika kusema biwujubi alghusli, wao wamesema ni wajibu kukoga liljumaa, kwa ajili ya Ijumaa, wa in lam yahsul adha, hata kama hakupatikani maudhi, bitarki, kule kuacha kukoga hakuleti maudhi, wakasema ni wajibu hata kama hakuleti maudhi. Haya, hoja yao nini? Mustadillina, wametumia dalili bikauli Abi Huraira, kauli Abu Huraira inayosema anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, Kwamba Mtume kasema haqqun ala kulli muslimi, ni haki ya kila Muislamu an yaghtasila, akoge fi kulli sab'ati ayami yauma. Naam, ni hadithi hii, akoge fi kulli sab'ati ayami, kwa kila siku saba, basi yauman, akoge siku moja. Kwa hadithi ndio wamechukulia kuwa dalili. Yaghsilu fihi, yani siku moja kwa wiki akoshe kwenye siku hiyo, raasahu, kichwa chake akitie maji, wa jasadahu, na mwili wake. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa hamalu al-ahaditha alwarida, na wao hawa wakazichukua zile hadithi alwarida zilizopokelewa fi hadha albabi, katika mlango huu, ala dhahiriha, wamezichukulia kwenye ule ule udhahiri wake kwamba imesema wajibu ni wajibu vile vile. Waraddu ma aradhaha, na wakaziacha zile hadithi zenye kupingana na hizi zinazosema wajibu, zinasema sijui Usmani katia udhu tu akanini, zile zinazosema kutia udhu tu zile wameziachia, wasema hizo haziwezi kufanya kazi, wamechukua zile tu zinasema za wajibu wajibu, basi wao wakasema kwamba kukoga si sunna siku ya Ijumaa ni wajibu. Tuko pamoja? Wa waktu al-ghusli, haya wakati wa kukoga ni upi? Ili ukoge ambao umekuwa kwa Ijumaa. Nasema wakati al-ghusli, na wakati wa kukoga yamtaddu, unaendelea min tului alfajiri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, ila salati aljumaa, mpaka sala ya Ijumaa. Yani pale alfajiri pale muadhini aadhini ile adhana ile ya pili kwa mfano, kuanzia pale ukikoga basi tayari ushafika muda wa kukoga kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Nia yako tu kwamba hapa nakoga kabisa kwa ajili ya Ijumaa, pia lishatosha. Si lazima tena kwamba lazima na ule mchana karibu na kwenda msikitini ufanyeje, ukoge. Unaanzia muda huo. Tupo jamani? Min tului alfajiri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri, ila salati aljumaa, mpaka kufikia sala ya Ijumaa yenyewe. Huo muda wote ni wa kukoga. Wa in kana almustahabu, ijapokuwa inasuniwa zaidi, an yattasila alghusla bidhihabi, aunganishe kukoga na kwenda msikitini. Hiyo ndio inasuniwa zaidi, kwamba unakoga unakwenda msikitini. Lakini hata ukikoga kile asubuhi tu kuchomoza alfajiri, pia ukitia nia inakuwa tayari wakati wa kukoga siku ya Ijumaa pia ishatosha vile vile. Ila suna zaidi ni kuunganisha kukoga na kwenda msikitini, maana unakoga unatoka. Wa idha ahdatha ba'da alghusli, na ikitokea amehuduthi baada ya kukoga, pengine ulikoga saa 4 kwa ajili ya Ijumaa, tupo pamoja eh? Kufika 5:05 ukapata hadath, tunaelewana? Hadathi sio kubwa, ndogo, maana kubwa inabidi ukoge tena, tuelewane eh? Fa idha ahdatha ba'da alghusli, akipata hadathi baada ya kukoga, yakfihi alwudhu, inamtosha tena kutia udhu, sio kwamba lazima tena akakoge tena. Natia udhu tu alafu unakwenda zako Ijumaa, lile lile josho lako lilokoga limetosheleza. Tuelewane, josho la sunna. Fakala qala al-Athrami, amesema mwanachuoni al-Athrami, sami'tu Ahmada, nilimsikia Imamu Ahmadi, suila amman, akiulizwa kuhusiana na mtu ambaye ightasala, aliyekoga, thumma ahdatha, kisha akahuduthi, yani akapata hadath ndogo, hal yakfihi alwudhu, je yamtosha tu atie udhu ende Ijumaa? Fakala naam, Imamu Ahmad akasema ndiyo. Walam asma fihi a'la, akaendelea kusema Muhammad kwamba ndiyo udhu watosha. Walam asma fihi, na mimi sijawahi kusikia kwenye kesi hiyo a'la, hadithi iliyo juu zaidi min hadithi Ibn Abza, kuliko hadithi ya Ibn Abza. Intaha, yameisha maneno ya Ahmad ambayo hadithi Ibn Abza ndio hiyo ambayo inasema inatosheleza, haina haja kutia kukoga tena. Yushiru, aliposema kwamba hadithi hajaisikia iliyokuwa juu zaidi kuliko hadithi ya Abza, yushiru Ahmadu, anaashiria Imam Ahmad ila ma rawahu bin Abi Shaiba, kwenye hadithi iliyopokelewa na Ibn Abi Shaiba bisnadin sahihi, kwa mategemezi sahihi, an Abdurrahman bin Abza, kutoka kwa Abdurrahman bin Abza, an abihi, aliyoipata kutoka kwa baba yake, walahu suhba, na yeye huyu ana usahaba, alifuatana naye huyo, Annahu, anasema ya kwamba kana yakhtasilu yauma aljumaa, alikuwa akikoga siku ya Ijumaa, thumma yahduthu, halafu anapata hadathi ndogo ndogo, lakini sio hadathi kubwa. Fayatawadha, anatia udhu, wala yuidu alghusla, wala harejeshi tena kukoga. Wayakhruju, na anatoka waktu imeisha hapo kesi. Wala yuidu alghusla, wala harejei tena kukoga mara ya pili. Tuko pamoja? Haya, wakati unakuwa huo. Wayakhruju waktu alghusli, na unatoka wakati wa kukoga siku ya Ijumaa, inakuwa mwisho wake ni wapi? Bilfaradhi min as-sala, watu wakimaliza kuswali wakati wa kukoga Ijumaa ishaisha. Kwa hiyo faman ightasala ba'da salati, mtu atakayekoga baada ya kuswaliwa Ijumaa, la yakunu ghuslan liljumaa, hilo kogo lake halitakuwa kogo la Ijumaa. Wala yu'tabaru fa'iluhu atiyan, na hatozingatiwa mfanyaji, yani mkogaji wa wakati huo, hatoambiwa atiyan kwamba amefanya bima umira bihi, kile kilichoamrishwa, ataambiwa hajafanya. Kwa nini? Lihadithi Ibn Umar, kwa ushahidi wa hadithi Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kala, amesema idha jaa ahadukum ila aljumaa, atakapokuja mmoja wenu kwenye Ijumaa, faliyaghtasil, basi akoge anapokuja, sio anaporudi. Tupo? Rawahu aljamaa, hadithi imepokewa na kundi zima la maulama wa hadithi. Wali Muslimi, na kutoka kwa Imam Muslim, na yeye amesimulia kwa kusema idha arada ahadukum, atapotaka mmoja wenu an yati aljumaa, kuja Ijumaani, ndiyo faliyaghtasil, anakuja Ijumaa ndiyo akoge. Wakad haka Ibn Abdul Barri, na amesimulia Abdullah Ibn Abdul Barri, huyo mwana wa chuoni Ibn Abdul Barri amesimulia al-ijma, kwamba kuna makubaliano ya wanavuoni ala dhalika, juu ya msimamo huo, kwa maana ukikoga baada ya Ijumaa hiyo haitwi umekoga kwa ajili ya Ijumaa. Hilo ilikuwa ni kosho la kwanza la sunna. Kogo la pili la sunna, ghuslu liidaini, kukoga kwa ajili ya idi mbili, fitri au adha. Istahabba alulamau, wamependezesha wanawavuoni alghusla lilidaini, kukoga kwa ajili ya sikukuu mbili. Walam yati fi dhalika hadithun sahih, lakini kwa kweli hakujaja hadithi sahihi inayoonyesha ukogaji wa siku za Idi. Haiya, anasema haipo hadithi sahihi iliyoonyesha hivyo. Qala fil Badri al-Munir, amesema katika kitabu kinaitwa Badri al-Munir, amesema hivi: ahadithu ghuslu al-idaini, hadithi zote zilizokuja kuonyesha kukoga kwa ajili ya idi mbili, dhaifa, ni hadithi dhaifu. Supo? Wafiha, na ndani yake atharun, iko hadithi nyingine, yani kitendo cha sahaba, ani sahaba jayida, ambao hadithi hiyo au athari hiyo inatoka kwa sahaba, hiyo ni nzuri kidogo kujengea hukumu. Athar kisheria ikisemwa athar, maana yake inakuwa ni kitendo kinachotokana na nani? Na sahaba au kauli ya sahaba, si ya Mtume. Kwa hiyo iko athari iliyokuja kutoka sahaba, hiyo kidogo ni jayidi, ni nzuri kuonyesha hoja. Lakini kwa ufupi, kiulumu hadithi, hata kama ni dhaifu hizo hadithi, kama alivyosema kwamba hadithi zimekuja lakini ni nini? Dhaifu. Kawaida kisheria zikija hadithi dhaifu zikiwa zaidi ya moja, ikiwa udhaifu wake si ule mkubwa, basi idha ndamma ba'dhuha ila ba'dhi, zikiungana zenyewe kwa zenyewe kunakuwa na nguvu. Wanasema dhaifu plus dhaifu is equal to inakuwa hasan. Tuko pamoja? Dhaifu ukiunganisha na dhaifu, lakini kwa masharti iwe udhaifu wenyewe si ule mkubwa ambao mtu atuhumiwa uongo, basi zinapata nguvu. Hilo josho la pili. Josho la tatu katika josho la sunna, ghuslu man ghassala mayita, kukoga yule aliyekosha maiti. Ukikosha maiti basi ni sunna na wewe ukakoge baadaye. Yustahabu, inasuniwa liman ghassala mayita, kwa mwenye kukosha maiti, an yaktasila, akakoge na yeye. Tena imesuniwa inda kathiri min ahli ilmi, kwa wanawavuoni wengi tu wamesema ni sunna kufanya hivyo. Lihadithi Abi Huraira, kwa hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, man ghassala mayitan falyaghtasil, atakayekosha maiti na yeye akakoge.
Waman hamalahu, na atakayemchukua maiti, faliyatawadha, akatie udhu baadaye. Kumchukua sio kukamata jeneza, eh? Ni kumshika wenyewe yule maiti. Atakayemshika basi ni sunna akatie udhu, si lazima akatie udhu, ni sunna. Rawahu Ahmad, hadithi imepokewa na Ahmadi wa ashabu sunani, na ashabu sunani wale kina Tirmidhi na wenzi wao, wa ghairihim, na wengineo. Wakad ta'ana al-a'immatu fi hadha alhadith, na kwa hakika ta'ana, wameitia kasoro al-a'imma, maulama, fi hadha alhadithi, kwenye hadithi hii wametia kasoro kwamba katika usahihi wake, eh? Kala Ali bin al-Madani, amesema bwana Ali mtoto wa Madani, wa Ahmad na Imamu Ahmadi, wa Ibn al-Mundhir na Ibn Mundhir, wa Rafi'i na Imam Rafi'i, ni katika wanafunzi wa Imam Shafi wakubwa hao Rafi'i, eh? Wa ghairihim, na wengineo wamesema hivi, lam yusahihu ulama alhadithi, hawakuisahihisha maulama wa hadithi hadha albabi, kwenye mlango huu, shay'an, hadithi yoyote hawakusahihisha. Lakini alhafidh, lakini Hafidh bin Hajar yeye qala, amesema fi hadithina hadha, katika hadithi yetu hii kasema yeye kad hasanahu Tirmidhi, ameisema kuwa ni hasan Imam Tirmidhi hadithi hiyo, wasahahahu bin Hibbani, na ameisahisha Ibn Hibbani, wa huwa, na huyo Ibn Hibbani ameisahihisha kusema sahihi, bikathrati turqihi, kwa sababu ya wingi wa njia zake, imekuja kwa njia nyingi. Ndio ile nilosema kwamba hadithi hata kama ni dhaifu ikija kwa njia nyingi basi inapata nguvu, inakuwa ni sahihi. Bikathrati turkihi, kutokana na wingi wa njia zake. Aqalla ahwalihi, kutokana na wingi wa njia zake, basi uchache wa hali yake hadithi hiyo tutasema an yakuna hasanan, kwamba ni hasani, haishuki kwenye udhaifu kwa sababu ziko njia nyingi. Yani tumeinyima, basi an yakuna hasanan ni kuihukumu, kuipa daraja kwamba hadithi ni hasan. Sijui kama tuko pamoja tukisema hasan au huwa na watia machakani, kwa sababu kwa kweli tuna matatizo haya sasa hivi Waislamu wa leo twasoma hadithi na twapenda sana watu wajaa kama hivi kwa kusoma hadithi, matini za hadithi, lakini kwenye sheria ya hadithi hatusomi. Kila somo lina grama yake jamani. Hadithi kuna grama yake, ulumu alhadithi. Sasa ukisoma ulumu hadithi ndio utajua ikisemwa hasan ya kusudiwa nini, ikisemwa sahihi ni nini, ikisemwa gharib ni nini, ikisemwa azizi ni nini, ikisema mashhuri ni nini, ikisema munqati munkar sijui nini, mu'dhal ni nini. Huwezi kuyajua hayo kama hukupitia fani ya ulumu alhadithi. Kwa hiyo ilitakikana sisi twaingia tusoma hadithi matni, basi tuwe tumeshasoma hiyo fani ya ulumu alhadithi. Kule nyumbani kwangu darasani kwetu kule tumelimaliza ili somo karibuni, si muda mrefu sana, si muda mrefu sana tumemaliza kusoma ili somo. Sasa wale ambao labda waliwahi kusoma hata huko wanakotoka, basi si mageni haya. Kinyume na hivyo, basi tukisema hadithi hasan atajua mtu hadithi nzuri, maana hasan si nzuri maana yake, lakini sio hivyo, maana yake sio hasan kwa maana nzuri. Hizo ni daraja za hadithi. Ukisema sahihu, hiyo ni daraja ya hadithi, na inakuwa sahihi kwa masharti gani, inakuwa hasan kwa masharti gani, inakuwa dhaifu kwa masharti gani, ni daraja za hadithi. Yani ni masamiati ambayo huwezi kuyajua kama hukupitia ile fani yenyewe ya hadithi. Naam. Kwa hiyo nasema aqalla ahwala, yani hadithi hii kwa sababu imekuja kwa njia nyingi, yasema aqalla ahwalahu, yani hali yake ya chini kabisa, an yakuna hasanan, ni kuihukumu kusema hadithi hiyo ni hasan kwa sababu ya zile turki zake zimekuja ni nyingi. Fa inkaru Nawawi hadha ala Tirmidhi, kwa hiyo kule kukataa Imamu Nawawi ala Tirmidhi, kumkataa Tirmidhi tahsinihi, ile kusema hadithi ni hasan, maana Tirmidhi kasema hasan, Nawawi asema a. Kwa hiyo kule kukataa kwa Nawawi ala Tirmidhi, kukataa kauli ya Tirmidhi tahsinuhu, kule kuisema hadithi ni hasan, mu'taridhun, ilo jambo limeingiliwa kati, ni kupinga, kaja kampinga kwa ufupi.
Wakala Dhahabiyu, akasema Imam Dhahabi, turku hadha alhadithi, njia za hadithi hii aqwa, zinapata nguvu. Kwa nini? Min iddati ahadithi, kutokana na idadi nyingi ya hadithi, ihtajja biha alfuqaha, ambazo wametumia hoja kwa hadithi hizo wanavyuoni. Wal amru fil hadithi, na ile amri iliyokuja kwenye hadithi hii aliposema atakayekosha maiti akakoge, ni amri. Atakayembeba atie udhu, amri hii fil hadithi mahmulu ala nadbi, ni amri ambayo imechukuliwa kwenye usuna, si amri ya wujubi. Sawa. Kwa nini? Lima ruwiya an Umara, kutokana na kilichopokelewa kutoka kwa Umar radhiallahu anhu, kala, amesema kunna nughassilu lmayita, tulikuwa sisi tunakosha maiti. Faminna man yaghtasil, wako waliokuwa wakikoga miongoni mwetu. Wa minna man la yaghtasil, na miongoni mwetu wapo ambao walikuwa hawakogi. Kwa kuonyesha kwamba si jambo la wajibu. Rawahu al-Khatibu, hadithi hiyo imepokelewa na Khatibu Baghdadi bila shaka, biisnadin sahihi, kwa mategemezi sahihi. Walamma ghasalat Asma, na vile vile ushahidi mwingine, wakati alipokosha mama Asma binti Umaisi, alipokosha huyu mama Asma binti Umaisi zaujaha, alipomkosha mumewe Aba Bakar Siddiqi, mkewe huyu. Alipokuwa Bakar Siddiqi kakoshwa na mkewe, raha kweli kweli. Wetu hawawezi, kwanza huo muda wa kulia wamwachie nani? Akija akikugusa pale basi ana huku analia tu, jamani kaniachia watoto mie huyu, si ndio? Ni raha mtu kukosha mtu kukoshwa na mkewe na mke kukoshwa na mume. Lakini shekhe, ukifanya leo hiyo kwanza mpaka tuwaelimishe, usije ukaondoka hapa kuondoka hapa usema leo nishasoma watanikoma. Mke wangu akifa haingii mtu nakosha mwenyewe, utaleta uchuro, maana watu hawajalijua hilo. Shekhe, utasemwa mpaka kwenye mawio. Kuna jamaa na wivu ajabu, mkorofi ana, utaambua ana nini, gubu gubu, sijui ana gubu hatari. Yani kafa mke, nakwambia watu wote kawafukuza, akosha mwenyewe, sijui kama hakwenda kumfanyia kitendo kibaya yule, utaonekana mtu wa ajabu. Kumbe ilikuwa uzuri zaidi wakoshane wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Aisha, ukifa wewe kabla ya mimi nakosha mwenyewe. Mama Aisha aliambiwa na Mtume, kama utakufa wewe kabla yangu na kukosha mwenyewe. Kwa bahati haikutokea hivyo tu. Lakini Saidina Ali karramallahu wajha kamkosha mwenyewe mkewe Fatima, si ndio? Sasa kama mwenyewe peke yako huwezi, unachukua wanawake wawili watatu wale wa karibu akakusaidia saidia kubiruza biruza, si ndio? Tena ni uzuri shekhe, maana wewe waweza kuangalia popote, au vipi? Kwa hiyo nasema wa lamma ghasalat Asma, wakati alipokosha mama Asma binti Umaisi huyu ambaye zaujua, alipomkosha mumewe ambaye ni Aba Bakar Siddiq radhiallahu anhu, hina tufia, pakati alipokufa Abu Bakar, baada ya kumaliza kukosha tu huyu mama, kharajat, alitoka nje, fasalat, akaulizia man hadharaha, kuwaulizia wale masahaba waliohudhuria pale, min almuhajirina, miongoni mwa muhajirina. Fakalat, akauliza kwa kusema hivi, inna hadha yaumu shadidul bar, jamani siku ya leo kuna baridi kali, wa ana saima, itoshe mie nimafunga, fahala alayya min ghusli, je lazima nkoge? Kalu, akamwambia la, hakuna lazima. Hadithi rawahu Malik. Kwa hiyo ni ushahidi mwingine kwamba hakuna nini ulazima. Tupo jamani? Kosho la tatu la sunna, ghuslul ihram, kukoga kwa ajili ya kuhirimia hija. Unapotaka kuhirimia hija kule katika miqati, kwa sababu kila mmoja na miqati yake ya kuhirimia hija, basi kabla hujahirimia unatakiwa ufanyeje? Ukoge, ni sunna. Yundabu lghusl, inasuniwa kukoga, liman arada, kwa yule anayetaka, an yahrima bihaj, kuhirimia hija au umra inda aljamhuri, lakini kwa upande wa jamhuri ulama wasi wanaona kwamba ni sunna mtu akoge anapotaka kuhirimia hija au umra. Kwa ushahidi gani? Lihadithi Zaidi bin Thabit, kwa ushahidi wa hadithi ya Zaidi bin Thabit, annahu, hakika Zaidi, raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimuona Mtume rehma na amani juu yake, tajarrada, akivua nguo, liihlalihi, kwa ajili ya kuhirimia kwake hija, wakhtasala, na akakoga. Hadithi rawahu Daraqutni, imepokea Daraqutni wal Baihaqi na Baihaqi wa Tirmidhi na Tirmidhi, Wa hasanahu, na akasema hadithi hii ni hasan. Lakini wadhaafahu al-Uqaili, Imam Uqaili yeye akasema hadithi dhaifu. Josho la tano, ghuslu dukhulu Makkata, kukoga kwa ajili ya kuingia Maka. Yaani mji wa Maka Allah subhanahu wa ta'ala kautukuza, hakuna mji mtukufu dunia nzima kuupita ule, kwa mujibu hali sunna jamaa. Kwa wenzetu wao wanautukana, si mji mwema ule. Maishia wao hawakuishia kutukana masahaba, mpaka miji wameyatukana. Lakini Maka ni mji mtukufu. Kwa hiyo katika utukufu wake pia, hata kama hukwenda hija, utaka kuhirimia, ile umeamua kwenda hata matembezi, basi upale unataka kuingia ndani ya Maka, basi ni sunna kukoga, si wajibu, ukoge ndio uingie. Yustahabu, inasuniwa liman arada dukhula Makkata, kwa yule anayetaka kuingia Maka, an yaktasila, akoge. Kwa ushahidi gani? Lima ruwiya an ibn Umara. Jamani, hichi kitabu kidogo kina baadhi ya makosa kama tulivyosema. Hadithi nyingi anakuja na ruya ruya ruya. Sasa isifahamike kwamba ruya hizo zinaonyeshia kuwa ni udhaifu, kwa sababu kisheria ya hadithi ikisemwa ruya, manake hadithi ina mashaka. Sasa huyu huwa saa nyingine analeta ruya hali ya kuwa hadithi wala haina matatizo. Lima ruya an bin Umara, kwa kile kilichopokelewa na Abdallah bin Umar radhiyallahu anhuma, Allah amridhie na baba yake, annahu, ya kwamba yeye Abdallah kana, alikuwa la yakdumu Makkata, alikuwa haingii Maka illa bata bidhitawa, ila lazima ashinde alale mji unaitwa Dhitawa, akae pale, afikie pale kwanza, alale pale hata yusbiha, mpaka kuche asubuhi asubuhi. Thumma yadkhulu Makkata naharan, kisha anaingia mchana, anaingia Maka mchana. Yani nakusudia kwamba akaa pale, akiingia asubuhi anakoga ndo anaingia, anaingia mchana, analala Dhitawa hata yusbiha, mpaka asubuhi pale. Thumma yadkhulu Makkata naharan, kisha anaingia Maka mchana. Wayadhkuru, na akiulizwa alikuwa anataja kwamba ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume, annahu faalahu, ya kwamba mtume aliyafanya hayo, kwamba mtume ilikuwa hendi Maka ila lazima afikie Dhitawa, alale pale, asubuhi akoge, ndiyo aingie Maka. Kwa hiyo Abdallah mara nyingi ilikuwa anafuata sana suna za mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa vile vile hendi Maka ila analala pale. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Naona kwa Muslim na Bukhari hakuna hadithi dhaifu, lakini imesema ruya, imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa hadha lafdhu Muslimi, na hili ni tamko la Imam Muslim. Wakala Ibn al-Mundhiri, na akasema mwana wa chuoni Ibn al-Mundhiri, ightisali inda dukhuli Makkata, kukoga wakati wa kuingia Maka, mustahabun inda jamii ulama, ni jambo lililosuniwa kwa maulama wote. Walaisa fi tarkihi, lakini hakuna katika kuacha kukoga indahum, kwa maulama hao, fidia. Wanaona hakuna fidia yote, kwamba labda sasa ni sunna kukoga. Je, si kukoga inabidi utoe fidia pala uchinje mnyama gani? Ukiacha kukoga hakuna fidia yoyote, ila ni sunna kukoga unapoingia. Wakala aktharuhum, na wakasema wengi wao, wakasema yujziu anhu alwudhu, si lazima kukoga pia, yujziu anhu, inatosheleza vile vile alwudhu, kutia udhu tu, kwamba hutaki kukoga basi unatia udhu ndio unafanyaje, unaingia Maka, pia inatosheleza hilo. Josho la sita, ghuslu alwuqufu biarafa, kukoga kwa ajili ya kusimama Arafa. Ile siku unataka kusimama Arafa, basi unatakiwa ukoge ndio usimame Arafa. Tufahamu neno kusimama Arafa si kama vile tunaufahamu sie kusimama ukufu, Neno wakafa Kiswahili tusema ni kusimama, lakini si kusimama dede. Tuelewane? Wakafa si kitendo, twafasiri kusimama, lakini wakafa si kitendo kinachoonyesha kusimama dede, kama vile pengine twafahamu kwamba kusimama kwa siku ile tu wanasimama tu pale Arafa, wanasimama hivi.
Kusimama hiyo inaitwa kama qiyam. Sawa eh? Wakafa ni kusimama kufanya jambo, sio kusimama kutoka chini kwenda juu. Tufahamiane uzuri eh? Ulikuwa unatembea ukafika pahala, safari yako ikakatisha pale, ukasema nafikia hapa, nasema wakafa ila pahala fulani. Tunaelewana? Ulikuwa unazungumza ukaacha kuzungumza, tunasema wakafa anil kalam, kasimama kuzungumza. Sio kasimama kasimama juu, yani kaacha kule kuzungumza. Unakula ukakatisha ukaacha kula, unasema wakafa anil akli, amesimama yani amesimama nini? Kula. Sio inafahamika? Kwa hiyo isifahamike kwamba watu ukisikia leo watu wamesimama Arafa, manake ndio Arafa kule wamesimama hivyo hawakai kitako. Sheikh Haji atatuambia mashallah, kesha nini, Allah ambariki hija yake. Pale watu bwana, manake wakafa kwa maana siku ile watu wanamiminika pale, wanalala, wakae kitako, wanaotembea, lakini wapo kwenye ile sehemu gani ya Arafa, ndio inaitwa ukufu bi Arafa. Tunaelewana eh? Kwa hiyo unapotaka kusimama Arafa, manake unataka kuingia viwanja vile vya Arafa, basi ni sunna kufanyeje? Kukoga, ndiyo unasimama Arafa. Yundabu alghuslu, inasuniwa kukoga liman arada alwuqufa biarafatin lilhaji, kwa yule anayetaka kusimama Arafa kwa ajili ya hija, maana umra haina Arafa eh? Haji ndio Arafa. Kwa nini? Lima rawahu Maliku, kutokana na hadithi iliyopokewa na Imam Maliki an-Nafi'i, kaipata kwa Nafi mwalimu wake, anna Abdullah bin Umar, kwamba Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, Allah amridhie na baba yake, kana yaghtasilu, alikuwa mtume akikoga liihramihi, pale anapotaka kuhirimia, kabla an yahruma, kabla hajahirimia anakoga. Walidukhuli Makkata, na anapoingia Maka, kabla hajaingia Maka akoga kwanza. Lakini waliukufihi, na kwa ajili ya kusimama kwake ashia, ule mchana Arafa wa Arafa, basi pia anakoga. Inshallah tuishieni hapo. Kama kuna maswali inshallah tuulize, tutakuja kuondoka arkanul ghusl insha Allah.
Shekhe, katika makogo yote hayo ambayo yametajwa hapo, je, kuna manuizi au ni nia kwamba mimi nakoga?
Manuizi yapo, hakuna tendo ambalo halina nia eh? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'i ma nawa wa kullu ibadatin yamtazu anil ada binniya, na kila ibada inatafautiana na kawaida ada. Ibada inatafautiana na ada, yani mazoea. Kinachotofautisha ni ile nia. Kwa hiyo nia kila tendo ipo, ila hakuna maneno ya kusema. Sawa eh? Kwamba kuna maneno mtu aseme na waitu kadhaa kadhaa. Mambo ya kutamka maneno talaffudhu binnia ghairu mashru'un, tushapita huku nyuma eh? Hakuna hiyo. Ni maneno ambayo yamepangwa na baadhi ya maulamaa wakatamka wakapanga panga kwenye matendo kwamba utamke na waitu kadhaa kadhaa na waitu kadhaa kadhaa, lakini kwa mujibu wa sunna haijapokelewa. Nia iko wapi? Moyoni, mahalluha alqalbu, sawa eh? Watalaffudhu biha ghairu mashru'. Bwana wa nini amesema, bwana wa robo, idh lam yafaluhu sahaba wala aimatul mujtahidin, hawakufanya mtume wala masahaba wala wale maulama waliokuwa mujtahidin. Ni maneno ambayo yamekuja kupangwa pangwa na wanavuoni baadhi yao, wakaona kwamba lazima wapange, wakapanga, wanasema kusaidia nini moyo, wakasema talaffudhu biha sunna wao. Lakini ukitafuta hiyo sunna yapatikana kwenye hadithi gani? Hukuti. Wengine huhangaika kwambia ipo hadithi. Hadithi gani? Mtume ile siku aliyokwenda kwa wake zake akauliza kuna chakula, akaambiwa hakuna, akasema basi mimi leo nafunga. Ndio katamka nini? Ndio nia hiyo, katamka nia, mimi leo nafunga. Sasa unaponuia wasema alyauma asum au alyauma sumtu, ndio unavyosema hivyo, au wasema nawaitu.
Hakuna hadithi iliyokuja kuonyesha Mtume matamshi ya nini ya nia kwenye ibada yoyote, haijapokelewa hadithi hata dhaifu. Wallahu a'lam.
Kwa hiyo kama vile kufunga ukasema na wewe kusoma hadi
Haifai.
yani kama vile tuzungumzie nataka kufunga ukasema na wewe kusoma ghadi na adai Ramadhani inakuwaje hapo?
Tunasema kwamba ibada yoyote, tukisema yoyote manake iwe funga, iwe sala, iwe sijui yoyote ile, hakuna hadithi iliyokuja kuthibitisha kwamba kuna maneno ya kutamka. Watu wafanya kimazoea, tunawaitu nanuia nanuia kufunga kesho, kufunga kesho. Uthibitifu wa dalili hakuna. Maneno ya wanavyuoni kwenye vitabu utayakuta yapo, yanasema talaffudhu biha sunna, utayakuta maneno, lakini yanajenga kwenye hadithi gani? Hakuna. Wallahu a'lam. Naam.
Na A na B. La kwanza kwamba uliposema kwamba mtu anaweza kumuosha mke wake, je, na watoto pia tunaweza kuingia tukamuosha, wakamuosha mama yao? Hilo la kwanza.
Naam.
La pili, hawa ni sahaba gani ambao kwamba alikuja huku nchi za Afrika? Sahaba gani?
Haya, mimi nitajibu A, B nitakuachia mwenyewe inshallah. Utanisamehe kwa hilo eh? Ama kukosha maiti, tumesema kwamba mume aweza mkosha mkewe na kinyume chake mke aweza mkosha mumewe. Na hayo sio aweza, yametokea kama tulivyoona hapa kwamba mama Asma bint Umaisi amemkosha mumewe, na pia tumeona Sayyidina Ali, hatujaona leo lakini hicho kitu kimethibiti pia naye alimkosha nani? Mkewe. Na Mtume mwenyewe alisema lau kama mke wangu Aisha atakufa mwanzo na mkosha mwenyewe. Sasa swali lako, je, watoto nao za mkosha mama yao? Ndivyo itakiwavyo, ila si wanaume. Kama wapo watoto wa kike, basi wale wa kike ndio wamkoshe nani? Mama yao. Na kama watoto wa kiume, wao ndio wanaopaswa kumkosha baba yao. Hii leo twafanya tu sisi kwamba aje shehe pale, shekh kaingie, yale sivyo. Maiti ni aibu, tupo eh? Kwa hiyo wanaotakiwa kuisitiri maiti ni wale wa familia, ndio wanaotakiwa wawe mbele. Si leo tumezoea kufanyiwa fanyiwa tu. Si dhambi kwamba mtu ukamuona mcha Mungu ukamkaribisha, njoo shekhe aingie na yeye, lakini inavyotakiwa kipaumbele ni wale watu wa familia hasa, tena sio familia tu, wale wa ndani kabisa, na si wa ndani tu, wale waliokuwa wana alama kidogo ya uchamungu, si wangawanga. Tunaelewana shekhe? Ndio wanaotakiwa, si kutia watu wa mbali. Akitokea mtu wa mbali pengine unamuona ana uchamungu wa mkirimu, sawa, lakini kusema ukweli uzuri ni wenyewe ndio wanaotakiwa kumkosha. Hiyo ndio inavyotakiwa. Ama kuhusu sahaba gani aliyofariki Afrika, mimi simjui, wallahu a'lam. Tupo shekhe wangu eh? Huyo mimi simjui.
Sheikh kidogo naam, nirudi kidogo hapa nyuma kutokana na hapo kukosha, tuseme maskani mama hakuzaa mtoto wa kike.
Naam.
Sasa tuseme ni kuumwa au kufariki. Je, pale sinabidi ushirikie mwenyewe mtoto mke mwanamume?
Itategemea, haijafikia kwanza ushiriki wewe wa kiume. Ehe, ila ibidi hakuzaa, lakini pengine wapo watoto wa ndugu zake wanawake. Tupo eh? Hakuzaa, lakini pengine anaye ndugu yake wa kike. Tupo eh? Haitakuwa vyema wende we mtoto wa kiume, hata mama mwenyewe pamoja kama ni mwanae aketi hatajisikia uzuri kwamba aone sasa mwanae wa kiume ndo anamshikashika kule kwenye samsasiri na hivi na hivi, wakati wa anao wanawake wa kufanyaje, wa karibu kabisa wa kufanya lile pale. Ikiwa hawapo au wapo hawataki tena, hiyo inda dharura. Tupo eh? Ikiwa hapana tena, hapo unaingia mwenyewe. Wallahu a'lam.
Ishatokezea hiyo.
Hiyo inatokezea sana tu ipo, lakini ndio hiyo sasa, na familia zinakuwa hazitakani kusema ukweli. Maana ndio kama utakuta pengine anao watoto wake, watoto wa ndugu yake wapo, watoto wa dada zake wapo, lakini watoto wanaona yule si mama yetu sie, kwa hiyo hasogea jamkoshe yeye ha. Lakini kwa familia iliyokuwa inajielewa na ina mapenzi, wanaingia wanashughulikia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.